Hii ni series ya Nguvu ya Maono, The Power of Purpose, na mimi naitwa Adabert Chenche. Leo tutajifunza juu ya kujua eneo lako la uwezo wa juu, eneo lako ambalo unatenda kwa viwango vya juu sana. Sasa basi, kila mtu ana eneo lake ambalo akitenda watu wanashangaa. Kila mtu ana eneo lake ambalo akifanya kitu watu wanafurahi sana. Nikiwa mahali fulani nimekutana na dada mmoja anapenda sana kupika. Kwa hiyo mahali pale walikuwa wanafanya zamu za kupika, lakini ilikuwa ikifika siku yake kila mtu anafurahi sana. Kwa hiyo swali moja unaweza kujiuliza, ni eneo gani ambalo ukifanya kila mtu anafurahi, iwe kwenye familia, iwe kwenye biashara, iwe katika kutimiza kazi zako, au upo pale kazini, ukifanya kitu gani watu wanafurahi, watu wanaona umefanya kitu cha pekee sana. Sasa basi nitakupa mfano alafu tutajifunza zaidi. Kuna aina nyingi za matunda, zimeumbwa aina nyingi sana za matunda. Hili hapa ni nanasi, na nanasi lina harufu nzuri, lina ladha nzuri na ni tunda lenye sukari. Lakini hili hapa ni tofaa au tunasema apple. Mara nyingi sana ukitaka kumpa mtu zawadi, amefanya kazi nzuri, mtu yeyote umpendaye, ukimpa tofaa anafurahi sana. Lakini pia hii hapa ni ndizi. Ni ndizi na ni tunda moja zuri sana, linasadika kuwa na calcium nyingi sana. Kwa watu wenye matatizo fulani ya magonjwa ya moyo na vitu kama hivyo, wanashauriwa sana na madaktari pia kutumia ndizi. Lakini kumbuka kwamba ndizi ina sukari. Lakini pia hili hapa ni embe. Ni moja ya tunda zuri sana. Wataalamu wa afya wanasema linasaidia sana kwenye masuala ya ngozi, lakini mimi sitamani sana nizungumzie huko. Sasa ukiangalia nanasi, ukiangalia tofaa, ukiangalia ndizi, haya ni matunda yenye sukari. Ndani yake kuna sukari. Sasa kuna watu ambao mara nyingi huwa wanaweza wakakatazwa kutumia vitu vya sukari. Basi kuna tango unaweza ukabadilisha. Kwa hiyo naomba niseme Mungu sio mchoyo kabisa. Mungu anapenda watu wote. Ukikatazwa sukari, kuna tunda ambalo halina sukari kabisa, na ni tunda ambalo linapendwa sana na watu wengi, hili hapa tango. Lakini kama leo ukaona kwamba sitamani kutumia tango, kuna parachichi. Ni tunda zuri sana ambalo ndani yake lina mafuta. Sasa basi, kila tunda ambalo nimelionyesha hapa linafanya kazi yake, lina virutubisho vyake, linapendwa kwa namna ya tofauti. Leo hii tukisema ule nanasi siku zote, kuna wakati utaona umechoka kutumia nanasi, basi utabadilisha tunda, utatumia tofaa, utatumia ndizi, utatumia tango, utatumia embe au utatumia parachichi na matunda kibao au matunda mengi zaidi. Sasa basi, maana yake ni nini? Wewe kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna sukari ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna ladha ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bahati mbaya watu wengi sana hawajui mambo ambayo yamewekwa ndani yao. Sasa tunapoongelea swala la kujua kitu ambacho unaweza kukifanya kwa namna ya pekee na ya juu zaidi, tunasema ni sweet spot. Sweet spot ni eneo ambalo unaweza kufanya kwa ubora wa hali ya juu, kwa kiwango cha hali ya juu. Na eneo hili huwa linaambatana na ari au tunasema hamasa. Jambo lolote ambalo unapolifanya ndani yake linakuwa na ari ya hamasa. Hilo jambo tunasema ndani yake linaweza kuwa ni jambo ambalo ni la kiwango cha juu, ni jambo ambalo ukilifanya unaweza kufanya kwa kiwango cha juu. Lakini pia jambo ambalo kila unapolifanya unakuwa mvumilivu. Watu wanaweza wakakushauri, wakakushangaa, mbona unaendelea kufanya, mbona hupati faida, lakini unaendelea kufanya jambo hilo. Inawezekana ni eneo ambalo ukilifuatilia vizuri kabisa unaweza kugundua ni eneo ambalo ukifanya Unafanya kwa viwango vya juu. Kuna mambo manne ambayo yanaweza kukusaidia kujua kabisa maeneo ambayo ukiyafanya unaweza ukafanya kwa viwango vya juu. Eneo la kwanza tunasema haiba au tunasema personality, jinsi wewe ulivyo. Jinsi wewe ulivyo inawezekana tu ikawa ni msaada kwa watu wengine. Kuna watu wengine haiba zao ni haiba za utulivu, hawana maneno mengi. Watu hawa wanapenda kutenda vitu, ni watu ambao tunasema ni creators of creators. Hawa ni watu wanatengeneza vitu, hawa ni watu wanabuni vitu. Mara nyingi sana anaweza kuwa haongei, hazungumzi sana, lakini huyu mtu ndani yake ana kitu cha pekee sana cha ajabu. Hata nyumbani ushangaa mtoto anakuwa anapenda sana kuchezea vitu, lakini hapendi sana kuongea ongea, hapendi sana kucheza na watoto wengine. Unaweza kukuta huyu mtoto ni engineer. Kwa hiyo personality yake au haiba yake ikamfanya kujua ndani yake amebeba kitu gani. Lakini kuna watu wengine ni wacheshi. Akiwa mahali fulani anapenda sana kufurahisha watu, akiwepo familia nzima inafurahi, akiwepo kazini watu wanafurahi. Kwa hiyo haiba yake inamfanya watu wengi wafurahi, inafanya watu wengi wamuone ni wa thamani, na asipokuwepo watu wanachukia kabisa, watu hawajisikii furaha. Kwa hiyo sasa haiba yako inaweza kukusaidia watu wengi sana ikawasaidia. Lakini pia haiba yako inaweza kuwa ni sehemu ya kujua eneo lako la utendaji au eneo lako unaloweza kufanya mambo makubwa sana. Lakini kuna watu wengine ambao ni watulivu, hawazungumzi sana, lakini wanaweza wakatoa ushauri. Mara nyingi sana huwa wakikimbiliwa mara nyingi sana wanapenda huwa wakikimbiliwa kuomba ushauri kwa sababu ya utulivu wao, kwa sababu ya haiba yao. Kwa hiyo eneo hili la haiba linaweza likakusaidia sana kujua eneo lako la ukuu ndani yako. Lakini eneo lingine ni eneo la uwezo wako wa kutatua matatizo. Haujawahi kumwona mtu mmoja kazini au kwenye familia, jambo likitokea wanauliza yuko wapi angeweza kutusaidia hapa, au asipokuwepo au hajafika kazini, watu wanaanza kumuuliza angekuwepo basi jambo hili lingetatuliwa vizuri. Maanake uwezo wako wa kutatua matatizo unaweza ukakusaidia kujua eneo lako kwa kina. Sasa basi, swali moja la kujiuliza, mimi nina uwezo wa kutatua tatizo gani hapa duniani? Ukijua eneo unaloweza kutatua matatizo, hapo unaweza kutambua eneo lako la juu kabisa la utendaji. Kuna watu wanatatua matatizo ya kiafya, kuna watu wanasaidia watu katika masuala ya tiba kupitia michezo, kuna watu wanafundisha watu, kuna watu wanafikiri, wanajenga madaraja makubwa, kuna watu wanakaa maeneo fulani wanatafuta majibu juu ya matatizo fulani. Hawa watu maana yake wanatatua matatizo fulani, na kupitia kutatua matatizo ndipo sasa wanajua maeneo yao makuu ya kufanyia kazi. Lakini pia tusahau eneo la tatu ni passion. Eneo lako la hamasa au vitu unavyovipenda. Mara nyingi sana vitu unavyovipenda au kitu unachokipenda, kitu ambacho unatumia muda mwingi sana katika hicho kitu, kitu ambacho unatumia gharama nyingi sana kwa sababu unakipenda, inawezekana mahali hapo pakawa ni eneo lako la ubora au eneo lako la ukuu. Kwa mfano, mtu ambaye anapenda kutembelea mazingira, anapenda kufanya tuseme adventure, kutembea katika mazingira mbalimbali. Huyu mtu anaweza akatumia fursa hii kuwakusanya watu, anawapeleka mahali fulani watu wakapumzike. Watu wanachoka sana, watu wanafanya kazi nyingi sana, kwa hiyo hawana muda wa kupumzika. Kwa hiyo njia mojawapo ni ya kuwapeleka mahali fulani wakapumzishe akili zao, wakapumzishe Namna yao ya kufikiri na baadaye wapate kutatua matatizo. Kwa hiyo kile kitu unachokipenda kinaweza kikageuka kuwa eneo lako la ubora. Kwa mfano, unapika chakula vizuri. Katika kupika chakula vizuri, unapopika watu wanafurahi. Sasa basi, mahali hapo panaweza pakakusaidia kuanzisha mgahawa mkubwa, kwa sababu kazi yako watu wanaiona, kazi yako watu wanaipenda, chakula chako watu wanakipenda. Kwa hiyo hilo linaweza kuwa eneo lako la ubora. Eneo lingine la mwisho ambalo ni la nne ni eneo la ujuzi. Ujuzi wako unaweza kuwa eneo lako la ubora au eneo lako la ukuu. Ni muhimu sana kujua ndani yako una ujuzi gani, ndani yako umebeba kitu gani. Sasa unapojua ujuzi wako, mara nyingi sana unawasaidia watu wengine kupitia ujuzi wako. Kuna watu ambao ujuzi wao ni kuwasaidia watu katika taaluma. Kuna watu ambao ujuzi wao umekaa katika ujenzi. Kuna watu ambao ujuzi wao umekaa katika kuunda vitu. Sasa anapotengeneza vile vitu, mara nyingi sana anasaidia watu. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo ambayo nimeyataja machache ambayo yanaweza kumsaidia mtu kujua ubora wake. Wewe una sehemu ambayo ni bora, ambayo ukifanya unafanya kwa ubora na kila mtu anashangaa. Sasa nimetaja machache, naomba na wewe ututajie kwenye comment hapo chini ni mambo gani mengine ambayo yakifanyika na mtu basi yanaweza kumsaidia kujua sehemu yake ya ubora au sehemu yake ya kutenda mambo makuu. Asante sana. Hii ni The Power of Purpose series. Na mimi naitwa Adabert Chenche. God bless you. Live with purpose. Usisahau kusubscribe, share na ndugu, jamaa na marafiki ili muendelee kupata mfululizo wa mafunzo haya kila wakati.